Yeah, it's about time now. Bana, hii ni time ya Bongo Stories na leo nakupitisha katika story ambayo ina trend sana right now katika mitandao yote ya kijamii. Bana, kama tunavyojua waandaji wa tuzo za EAE, nikimaanisha East African Arts Entertainment Awards, tayari wameshatoa majina ya wale wasanii ambao wamekuwa nominated katika tuzo hizo, na ukiangalia list ya wasanii kutoka hapa Tanzania imekuwa ndefu sana, na moja kati ya wasanii hao ni Diamond Platnumz as usual, lakini pia Juma Jux, wasanii wengine wa New Generation, nikimaanisha wale wasanii wa kizazi kipya ni msanii kama Loni Boy, Platform wamekuwa nominated katika hizo tuzo, lakini bila kusahau ma DJ pia wamekuwa nominated katika vipengele tofauti tofauti. Sasa nataka nikupitishe moja kati ya vipengele ambavyo amekuwa nominated Diamond Platnumz. Diamond Platnumz of course amekuwa nominated katika vipengele vitano. The same pia Juma Jux amekuwa nominated katika vipengele vitano. Sasa breaking down ipo hivi. Katika kipengele cha kwanza ambacho Diamond Platnumz amekuwa nominated ni Hitmaker Artist of the Year, lakini pia kipengele cha pili ni Overall Hit Song of the Year ile ya Sure akiwa amemshirikisha Frank Kos, na kipengele cha tatu ni Best East West Continent Collaboration Single My Baby akiwa amemshirikisha Chike, msanii kutoka pale nchini Nigeria. Na kipengele cha nne ni Best East South Continent Collaboration Single ya Sure akiwa amemshirikisha Frank Kos again, msanii kutoka pale South Africa. Na kipengele cha tatu ni Best Male Artist East Africa. Yes. Sasa twende tukaangalia na breaking down ya Jux pia ikoje katika nomination, yani tukiangalia nomination ya vipengele tofauti ambavyo Juma Jux amekuwa nominated katika tuzo hizi kubwa East Africa za EAEA, East Africa Arts Entertainment Awards. Breaking down pia iko hivi. Juma Jux amekuwa nominated katika vipengele vitano. Kipengele cha kwanza ni Overall Hit Song of the Year. I think hapa pia na nyimbo ya Diamond ile Sure itakuwepo. Nyimbo ya Enjoy imeingia kwenye kipengele cha Overall Hit Song of the Year ambapo hapo kuna competition na nyimbo ya Sure ya msanii Diamond Platnumz. Kipengele cha pili ni Hitmaker Artist of the Year. Again pia Diamond Platnumz yupo nominated katika kipengele hichi. Kipengele cha tatu ni Collaboration Single of the Year ya Enjoy. Bana, ukiangalia hapa katika hivi vipengele bana, hii Enjoy imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imeingia katika vipengele vingi sana kwa huu msanii Juma Jux. Kipengele cha nne ni Music Video of the Year, Enjoy again. Ukiangalia kipengele cha tano ni Best Male East Artist East Africa. Bana, ukiangalia hivi vipengele vyote wana match na Diamond Platnumz. It means kwamba hapo kuna competition kubwa sana ya wasanii wetu hawa wamekuwa nominated katika tuzo hizi kubwa East Africa za EAEA, nikimaanisha East Africa Arts Entertainment Awards. Sasa twende tukaangalie baadhi ya wasanii kutoka New Generation, wasanii wa kizazi kipya ambao wamekuwa nominated katika tuzo hizi kubwa East Africa za EAEA, East Africa Arts Entertainment Awards. Bana, Loni Boy amekuwa nominated katika tuzo hizi. I think hii itakuwa mara yake ya kwanza Loni Boy kuwa nominated katika hizi tuzo za EA East Africa Entertainment Awards na ngoma yake ya Wewe Hapo. Bana, of course ukiangalia Wewe Hapo ni moja kati ya ngoma ambayo ni kubwa sana, lakini pia Wewe Hapo imekuwa ni ngoma ambayo ilipenetrate sana katika mipaka tofauti tofauti za nchi za East Africa. Sasa breaking down ipo hivi. Loni Boy amekuwa nominated katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni Best Breakthrough Collaboration Single from Tanzania, Wewe Hapo, akiwa amemshirikisha Marioo. Lakini pia kipengele cha pili ambacho Loni Boy amekuwa nominated katika tuzo hizi za EAEA East Africa Art Entertainment Awards ni kipengele cha Best Breakthrough Music Video by Male Act East Africa. Yeah man, bana, nyimbo ya Wewe Hapo again imekuwa nominated katika vipengele viwili ya msanii Loni Boy. Bana, hii itakuwa ni nyimbo kubwa kwa msanii Loni Boy kuanza katika safari yake ya maisha ya muziki. Ukiangalia ameshafanya ngoma nyingi sana, lakini pia ameshafanya ngoma nyingi ambazo zilianza kumtambulisha before, lakini hii Wewe Hapo imekuwa ni ngoma kubwa sana. Ili ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba nyimbo ya Loni Boy Wewe Hapo ni moja kati ya nyimbo ambayo imemaliza mwaka 2023 ikiwa na mapokezi makubwa sana. Breaking down ipo hivi pia. Nyimbo ya Wewe Hapo ya Loni Boy iliweza kukaa miezi 3 namba moja kwenye nyimbo bora kwenye mtandao wa Boomplay. Again ukiangalia hata mitandao mingine kama Spotify, Audiomack and stuff like that. Hii nyimbo imekuwa kubwa sana kwake. Na big shout kwa mwanangu Loni Boy, Loni B. Sasa tukiangalia kipengele kingine ni kipengele cha album. Bana, ukiangalia album pia ya msanii Platform imekuwa nominated katika kipengele hichi cha EAEA, nikimaanisha East Africa Entertainment Awards. Bana, album ya Above Beyond imekuwa nominated katika tuzo hizi za East Africa Art Entertainment Awards. Hii imekuwa kubwa sana kwa msanii Platform kwa sababu ukiangalia album pia ilikuwa na mapokezi mazuri sana, lakini pia imekuwa ni moja kati ya album ambayo imetufungia mwaka wetu vizuri mwaka 2023. Big shout out kwa mwanetu Platform. Sasa hivi ana ngoma lake linaitwa Bo, linafanya poa sana katika mitandao huko. Nenda ukaenjoy, ukahave fun. Bana, hii ni Bongo Stories. I go by the name Bounce right here, King of Swags and Kid from Central Zone. You know I represent Domtown. Domtown's in the house, yo. So see you next time. Make sure una subscribe katika YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV, lakini pia make sure una turn on notification ili mtu wa kwanza kuwa updated, si ndio? Yeah bana, tukutane kesho hapa, nimekuandalia package hiyo ya kistori za kiburudani. I hope utaenjoy sana. Ni follow hapo Instagram natumia bounce_tz, lakini pia bila kusahau kutufollow katika ukurasa wetu official wa Instagram wa kilwa_onlinetv. Utakuwa umetisha sana, si ndio? See you next time. Bye.